Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, sisi ni wakali wa update. Naenda kusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini na kusogezea kuhusiana na zile exclusive interview kutoka kwa watu maarufu maeneo mbalimbali. Tuna step in mitaa yao ili kupiga nao story mbili tatu. Sasa mtu ambaye anamtazama mbele yako hapa kupitia Njaro Media, jamaa anaitwa Manifongo, lakini pia unaweza kumfahamu kwa jina la Miaka Kobe, moja kati ya nickname ambayo anaitumia kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini huyu ni mkali kupitia lile song la Hainaga Ushemeji, moja kati ya ngoma ambayo imeacha alama kupitia kiwanda cha mziki wa Singeli. Ibana, inakuwaje mwana?
Miaka ya Kobe.
Kama kaa.
Ile ile.
Bana, hii miaka ya Kobe tunaitumia sana. Miaka ya Kobe kwa mtu ambaye angependa kufahamu, hii inakuwa na maana gani?
Ya miaka ya Kobe ndo nickname yangu, yani AKA yangu. Kwa hiyo nikitafsiri kiundani zaidi, Kobe ni mdudu ambaye anaishi miaka mingi sana. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu angemjalia kuwa na ulimi, basi angetutafsiria karne na karne ambazo mababu zetu walikuwa wanaishi vipi. Kwa hiyo hajabahatika kupata ulimi, hajabahatika kuongea, kuzungumza kama sisi. Kwa hiyo ndio maana natumia miaka ya Kobe kwamba anaishi miaka mingi. Naweza nikaishi miaka 1000 na kuendelea. Kwa hiyo hata kwa hili jina ambalo unaojiita, wengi sasa hivi mtu anataka kumuishi mchumba wake siku ya birthday au rafiki yake, ndugu yake, baba yake, mama yake, anambia ishi miaka ya Kobe. Kwa hiyo tayari ishakopo kubwa, tofauti kama zamani watu wanasema ishi miaka 100. Sasa hivi tayari wanaitumia ishi miaka ya Kobe.
Yes, miaka ya Kobe. Design kama umejitabilia kwamba miaka fulani hivi kama Kobe tutatoboa hapa katikati, au ni miaka kupitia upande wa mziki, yani tutatoboa miaka kama Kobe kupitia kiwanda cha mziki.
Ya katika mziki mimi ni miaka ya Kobe kwa sababu hadi sasa hivi ukiangalia nimeanza kuimba mziki wangu 2011 sijui 2012. Umeona bwana, hadi nakuja kutoboa 2016 na miaka ambayo nimekaa katika mziki hadi nakuja kutoboa, yani ni haso zangu kuondoka kwenda mikoani kupiga show na kurudi, yani kuzunguka kwangu. Kwa hiyo ni moja wapo ambao wakujiita miaka ya Kobe kwa sababu ukiangalia hadi sasa hivi na miaka sio chini ya 16 au 17 katika mziki wangu.
Okay, sasa tuwakumbushe kidogo kupitia lile song la Hainaga Ushemeji kwa mshikaji ambaye anakufuatilia sasa hivi kupitia Njaro Media.
Ya tuwakumbushe kidogo kuwaimbia. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakuraga wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, we zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu, miaka ya Kobe.
Yes bana, kwa mtu ukipita kupitia mitandao ya kijamii, let's say shabiki amekuja kucomment kwamba Manifongo bwana kupitia ngoma hili hapa ni kama vile aliliotea kinoma noma, na ni moja kati ya ngoma ambalo lilimpa booster kwa ukubwa zaidi kupitia kiwanda. Ukikutana na comment kama hii hapa, majibu yako yanakuwa katika upande gani?
Ya, kila mtu ana ufahamu wake. Kwa hiyo ukiniambia nimebahatisha au nimenani, na mimi nakwambia basi sawa nimebahatisha, kwa sababu kila mtu ana upeo wake na ana ufahamu wake. Mziki ni wa kwetu sisi wote. Kwa ni moja inaga ushemeji ngoma ambayo ilikuja kufanya mziki wa Singeli kuja kuwa na thamani na kuheshimika, kwenda kupiga majukwaa makubwa, kwenda sehemu tofauti tofauti. Yani zamani ilikuwa tunaitwa tu katika makempu, katika manini, lakini inaga ushemeji ndio imetufanya kuanza kuimba katika majukwaa makubwa, ambapo mafiesta sio wapi huko sehemu nyingine, mziki mnene, kwa ma concert. Ina maana nani inaga ushemeji ndio imefanya Singeli kuja kuwa kubwa zaidi na kuutambulisha mziki huu na kufanya hadi wasanii wa Bongo Flava nao kuupenda na kuuimba.
Okay, sawa. So kwa mfano ingetokea labda kungekuwa na jukwaa la tuzo kwa ajili ya ngoma kali, unahisi ngoma hii hapa ingekaa katika upande gani? Yani makubwa ngoma hii hapa back in the days ambao alifanya makubwa kupitia mitandao ya kijamii, unahisi ngoma ingekuwa na tuzo ngapi?
Tuzo nyingi, kwa sababu hata juzi niliangalia kuna tag zilinijia katika simu katika akaunti yangu Instagram kwamba ngoma zilizofanya baada ya miaka ile pale hadi miaka hivi juzi kwamba Inaga Ushemeji imeshika nafasi katika wasanii wote wa Singeli. Kwa hiyo ukiangalia ni ngoma ambayo inaishi na inafanya vizuri huko nje ya nchi, sio Marekani wapi, walinitag ambapo kuna Darasa, kuna Zuchu, kuna mimi, sio kuna nani, yani ngoma zilizofanya vizuri, Maisha na Mziki, Inaga Ushemeji, sio Diamond kidogodogo aloimba na P Square, kwa hiyo kuna Alikiba mwambie aje, Vanny Boy, umeona? Kwa hiyo kuna kazi nyingi zimekuwa pale ambapo zilikuwa zinafanya vizuri kwa kipindi kile. Kwa hiyo zimechukuliwa ya time yake ni kubwa, ambapo zinaonekana zimechukua nafasi kubwa sana, ambapo huko si ndo Marekani, si sehemu gani. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia. Mimi mwenyewe naona kabisa kwamba japokuwa wengi wanazaliwa sasa hivi wanakuja wanaimba muziki wa Singeli, lakini ki international zaidi wengi wanafahamu muziki wangu mimi Manifongo.
Okay, sawa, kuna yule mtu ambaye anafuatilia huu muziki wa Singeli lakini ni kama vile anachanganyikiwa kwa sababu kuna mtu anakuambia bwana mimi naimba Singeli ladha, lakini kuna mtu anakuambia mimi naimba Singeli bakora, lakini kuna yule ambaye anaimba, kuna singeli nyingi sana ambazo zinaimbwa hapa kati. Muziki wa Singeli huu ni muziki ambao tukizungumza Bongo Flava tunafahamu Bongo Flava ni hii hapa. Muziki wa Singeli kwa nini umekuwa na branches nyingi sana?
Kutokana na mtu anavyochukulia mziki wake anavyoimba. Kuna mziki wa ladha, kuna mziki wa singeli, kuna mziki wa michano. Kwamba michano mtu anatiririka tu, ana verse, ana chorus, anatiririka tu. Sikia sikia, sijui nini na nini na nini na nini, nini na nini na nini, sikia, sikia, yani ndo singeli michano. Ukija katika singeli ambao za wenyewe za miaka ya kobe, kwamba unasikia kuna sehemu za kuchana, kunasikia kuna sehemu za kuimba na kuna sehemu za kuongea, kuna sehemu za kuchezesha. Kwa hiyo kila mtu anatarajia endapo anali maintain vipi lile beat linavyokuja, analibebaje katika mziki wake atao uimba. Kwa hiyo atajua kama nimeimba katika michano basi atakapokajua mimi nimeimba katika michano. Kama kaimba katika singeli ladha ataimba katika ladha. Kuna wengine wanaimba katika mauzui ambayo kama kaswida fulani ambapo alivyokuwa kama alivyotoka akina Meja. Kwa hiyo mziki unaangalia jinsi gani ambapo beat linavyokuja na unavyolipokea. Kwa hiyo utavolipokea utajua kabisa bwana singeli fulani. Kwa hiyo singeli haichagui wewe utavoifanya. Maana singeli inaingia katika makabila mengi tofauti ya Kitanzania. Ukiweka goma la Kimakonde, ukiweka goma la Kizaramo, ukiweka sui, ukiweka nini mnanda, ukiweka sui taarabu, ukiweka nini, vote vinaingiliana. Na miziki yote ya makabila ya Kitanzania ambapo singeli inaingia, wawe Waluguru, Wazigua, sui nani, wote inaingia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, unaweza ukasema singeli Uzigua, singeli Uluguru, singeli, kwa utavoipokea wewe beat ya singeli na unachokifanya kwa wakati uliopo.
Okay, sawa, kuna ambao wanauliza kwamba inakuwaje muziki wa Singeli linapotokea msanii wa muziki wa Singeli inakuwa ni ngumu sana kutofautisha na vitu ambavyo visivyofaa, mfano kama kuna vilevi mbalimbali. Yaani kwa nini unapomtaja msanii wa Singeli lazima mshikaji wake wa karibu itakuwa ni hivi vitu ambavyo vingine vimekatazwa na serikali? Inakuwaje? Kuna ukweli kuhusiana na mwanamuziki wa Singeli na kutumia vitu hivi hapa?
Hapana.
Hivi kwa miaka ya Kobe?
Kwa miaka ya Kobe mimi nina miaka yangu mingi katika mziki. Kama hivyo vitu ungekuwa natumia ungeona kabisa bwana Fongo anatumia hivyo vitu. Kwa hiyo kuna utofauti. Kwa hiyo kila mtu ana nafsi yake, kila mtu ana upeo wake wa akili. Kwa hiyo
Kwa miaka ya Kobe ukitaka vibe utumii moshi wowote ule.
hapana, situmii moshi mimi.
Na vilevi hivi vya kimiminika mfano pombe nini utumii?
Kwa pombe huko saa nyingine tuna boost boost, unataka kuweka mazingira na sio kwamba hadi uwe katika show. Unaweza ukapiga show ukamaliza ukatoka na ndugu zako, familia kama familia, mnaenda sehemu pata 1 2 3 4 5, mnaenda mnapumzika. Kwa hiyo ni vitu ambapo mtu yote yoyote anafanya.
Okay, sasa kuna wanamuziki wengi sana kupitia kiwanda cha Singeli na wengi wanafahamika kupitia mitandao ya kijamii. Aina ya miziki yao hata ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii utaona ni miziki ambayo kunakuwa kuna matusi hapa katikati yanawekwa nini, na ukienda kwenye bio yao wanajitambulisha kwamba ni wasanii wa muziki wa Singeli. Na hili ndio kitu ambalo linapelekea watu wengi kuamini kwamba muziki wa Singeli na wauni ni mapacha, yani hawa ni ndugu. Kwa upande wako ushakutana na wasanii ambao wajitambulisha kuwa ni wanamuziki wa muziki wa Singeli, lakini ukisikiliza ngoma zao bwana huwezi kukosa neno tusi?
Mimi nina imani ili utambulike kama kweli msanii wa singeli lazima BASATA COSOTA wakujue. Kwa hiyo kama wale wanakujua na unatoa nyimbo zako wanazifuatilia, kwa sababu nyimbo yote utaotoa lazima ende kule ukaiandikishe. Kama kila baada ya mwaka kuna bei, kuna kiasi ambacho tunakopo tunazingatia kule za hatimiliki zetu. Kwa wale waweze wakachagua nyimbo mwenye matusi wakaiweka. Basi wakisema msanii wa singeli anasema labda aseme mimi chipkizi wa singeli. Ila kama ni msanii wa singeli lazima uongozi wa Tanzania, Baraza la Sanaa likutambue.
Okay, sasa umezungumzia kuhusiana na Singeli kuwa na midundo ya makabila mbalimbali, Umakonde, sijui Uzigua, humu katikati, hivi ni vitu ambavyo vinatengeneza Singeli. Kuna kipindi serikali ilikuwepo na wanafanya moment ya kutafuta mdundo wa taifa. Huu mdundo wa taifa kwa nini usingekuwa mziki wa Singeli wewe kwa upande wako ukitazama, kwa sababu simuona imecontain makabila mbalimbali kutoka katika nchi?
Ya, muziki wa singeli nao tulifanya tour sisi, tumeenda hadi Dodoma, tumeenda wapi kutafuta muziki huu. Yaani hii ilikopo inaitwa Sauti za Kumoyo, tunarudi nyumbani. Kwa sauti za Kumoyo turudi nyumbani. Kwa hiyo wengi sasa hivi wanaimba mapiano. Kwa sauti za Kumoyo zime maintain kwamba tunathamini cha nyumbani. Kwa nini tunathamini cha nyumbani? Mimi nimeimba na Wagogo, Kinata kaimba na wa Makonde, Nani seneta kaimba na Wazaramo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, ni sauti za kumoyo. Singeli, ndio maana nikakwambia Singeli ina matabaka ya makabila ya nyumbani, na ndio maana sisi tukaamua kufanya vile sauti za kimoyo turudi nyumbani. Kwa hiyo tunathamini cha nyumbani, cha ugenini cha nini, wakati leo tuna cha kwetu cha nyumbani, na ndio maana tukafanya sauti za kumoyo. Kwa hiyo moja wapo hata wale walivyokuwa wanasema natafuta zile nini, wanatafuta miondoko ya nyumbani, mdundo wa kinyumbani. Kwa hiyo haujapishana na hii project ambayo walikuwa wanasema sauti za kumoyo turudi nyumbani.
Okay, sawa, umezungumzia kuhusiana na amapiano hapa. Ni mziki ambao kuna kipindi uli take over kwa Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Tumeona wasanii wetu wakubwa ni kama vile any days any time ukisikia Harmonize amedrop ngoma ujue kabisa biti la amapiano limehusika kwa namna moja ama nyingine. Na ndio kipindi ambacho nasema kwamba mziki wetu ni kama vile ulipigwa, yani ulipigwa na kitu kizito, mziki wa mapiano ukawa una shine. Kwa upande wa Singeli, kuingia kwa mziki wa mapiano, unahisi kama kuna sehemu uliupoteza ama bado ulistick pale pale?
Mimi na imani mziki kitu kizuri siku zote ndo kinachojiuza. Na wakati wanatoa mapiano hayo yote, mimi nikopo sijabahatika kuachia ngoma hata mara moja. Bado nikopo naandaa mizigo yangu, tunahifadhi ndani, na management yangu mimi imenitafutia collaboration ambazo za nje ambazo ndo tunazihangaikia hadi kwa sasa hivi, tushaziweka vizuri, zinasimamiwa na Mesen Selector ambaye producer wangu niotoka naye hadi kwa hapa nilipofikia. Kwa tayari sasa hivi naye yupo katika UBT Tanzania. Kwa kuna vitu vikubwa sana vitakuja kwa Tanzania, na ndio maana hata unavyoniona muonekano wangu tofauti na mara kwanza, yani sasa kama ni mtu aliyojificha afu anatamani kuja kurudi baadaye watu wajue anafanyaje. Kwa hiyo wategemee makubwa kutoka kwangu yani.
Okay, sawa, so tuende hapa kupitia sasa management tumezungumzia hapa. Kuna kipindi watu wengi walikuwa wakikutafuta kupitia akaunti zako za YouTube, wanakutana na Ainaga Ushemeji imepostiwa kwa mtu tofauti, wakienda ngoma nyingine ambayo kafanya Manifongo nakuta akaposti mtu mwingine. Sasa hapa ni kama vile watu wanachanganyikiwa, akaunti halisi ya YouTube ya Manifongo ni ipi?
Ya sasa hivi ndo atakuja kuigundua ni ipi, kwa sababu zile nyingine na Gaushemeji zile ziko katika akaunti za Jimeka. Mwisho wa siku anabadilisha, anaita umeme bei poa, anafanya kwa hiyo hawezi wakajua kwamba Manifongo ndio umeme bei poa. Umeelewa vizuri. Kwa niliongea naye Jimeka nikamwambia bwana, inabidi tufanye mazoezi. Akasema hizi wewe ziache kwa sababu kuna platform yako kubwa. Tuseme tuzitoe, ina maana ni sasa kama unazaliwa upya. Kwa hiyo wewe fungua akaunti yako mpya, chochote utachokihitaji mimi nitakusupport. Si unajua? Kwa hiyo nikamwambia sawa brother, tutafanya mambo unayohitaji. Kwa hiyo nimefungua akaunti mpya ambayo ndio ina ngoma zangu, lakini bado sio kubwa kivile, ndio kwanza ina K16 sasa hivi. Ya, nimeanza upya lakini ina K16 kwamba Watanzania
Step kubwa sana.
wanaifuatilia, inaitwa Manifongo 26.
Okay, sawa, so kwa project ambazo upo nazo kwa huu ni mwaka 2024 na ni mwezi wa 4 hapa kama sijakosea. So tuna project gani ambazo zipo?
Ya, na kazi nimeimba na msanii kutoka Kenya, na kazi nyingine zipo pale ofisini ambazo wasanii kutoka hapa Tanzania. Kwa kwanza nimetaka nitaje tu ambapo collaboration ambayo ni kubwa kidogo kwa upande wangu ambao naithamini na naiheshimu ni kutoka Kenya. Na wapo wasanii wenzangu hapa Bongo ambao ni wa Bongo Flava ambao ni wakubwa nao, lakini bado siwezi kuwataja kwa sababu tutakuwa hamna tena special special appearance na kwa hamna tena.
Okay, sawa. Kwa hiyo tutarajie Manifongo atakuja na kiki yoyote hapa kuhakikisha mziki wake una boost kama alivyofanya Meja Kunta kiki yake kuhusiana na yeye kupata ajali. Vipi kuhusiana na Manifongo na unakwenda kuachia ngoma, kuna kiki yote ambayo unaweza kuifanya kuhakikisha kwamba mziki wako una boost, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mziki wa sasa hivi bila kiki bwana hautembei.
Mimi nina imani kizuri kinajiuza tu siku zote.
Utegemei kiki.
Ya, na ndio maana umeniona muda wote nimetia pini ni hata sionekani. Kama nikopo ni mtu wa kikikiki ningekuwa na trend kutengeneza kikikiki mradi mambo yaende. Mimi mziki wangu naenda official tu. Nikiachia kazi naachia kazi, wanaopenda kitu kizuri watakisupport kitu kizuri. Hata kama kitofika kwa wakati kitachelewa, lakini na imani kizuri waga kinakwenda kwa wakati, kinakwenda tu taratibu na shanga imevuka vup. Na hakuna ambaye anasema ngoma yangu ikali kishenzi, afu kwamba ukasema ngoma yako ndio itaenda kusumbua. Siku zote ngoma hiti ambao hata ukuzamilia, unaweza ukasema hata unagaramia ngoma, unaigharamia video kali au sio bwana? Studio unahangaika vizuri, unawekea budget kubwa promotion, unafanya kila kitu kwamba una imani kesho kutwa ngoma itakuja kuwa kubwa kishenzi, alafu mwisho wa siku hiyo ngoma unaiachia wiki yako mbili, unashangaa tayari ishapotea. Yani kwamba inaenda labda wiki ya kwanza, wiki ya pili, zile kiki ulizozitengeneza zinapotea baada ya wiki mbili. Umeona bwana? Lakini unasema ngoja nichukue hii nitoe kama bonanza.
Hiyo kama bonanza sasa ndio unashangaa inapita chini hadi ukienda katika show wataka kuipiga ile ngoma ambayo umeifanya promotion kubwa, unashangaa mwitikio wake sio mkubwa. Alafu kija kupiga ngoma ya kawaida ambayo hujawekea project yote, unashangaa tu ndo anaimba ndo anaitikia. Kwa hiyo kae ukijua kwamba mziki sio kiki, mziki sio nira, kizuri siku zote kinaenda tu kwa wakati wake.
Okay, sawa, hapa nina swali la mwisho ambalo tunakwenda kufunga. Wanamuziki wa Singeli kufanya mziki na wasanii wakubwa wa Bongo Flava kumekuwa na kipengele hapa. Let's say mpaka wewe rafiki yako ndio unaweza ukafanya naye kazi. Ugumu uko wapi? Ni pesa mnashindwa kuwapa ama jamaa wanaringa?
Mimi na imani hamna mtu anayeringa, ila kila mtu ana brand yake na anaangalia management yake inaenda kwa vipi. Ukiingia kimfumo vizuri katika management yake, mnaelewana kimfumo wa kibiashara, basi inakaa vizuri. Ya, mimi na imani hivyo tu, kwa sababu mara nyingi sisi wasanii wa Singeli tunapoachia ngoma, ngoma zetu waga zinakaa katika kaunti za Wabongo Flava. Kutokana labda na imani labda kipato kwa upande wetu ni kidogo, kwa sisi tunahitaji nguvu kubwa kwa kupitia wao, kwa sababu isitoshe wenzetu ni international zaidi. Sisi ndo kwanza tunaanza kufunguka sasa hivi, Singeli yetu ndo inaanza kwenda duniani. Kwa wenzetu tayari washaenda. Kwa hata mimi mwenyewe niko na imani tunachokifanya kweli kikae katika akaunti yangu, lakini hata kikaa kwake ni moja wapo wao kunipeleka mimi international, na ni nafasi nzuri wao kuweka kwao, lakini tu tuangalie makubaliano ya kikazi tunaofanya. Unaweza ukaweka katika akaunti yako, lakini mimi nijue kabisa, je, tunagawana vipi, mimi nachukua asilimia ngapi, japokuwa hata ngoma itakaa katika akaunti yako. Hicho.
Okay, sawa. So tumalize kwa lolote lile. So mimi ningependa tumalize hivi. Waga tuna dakika moja kupitia Njaro Media. Tukikutana na msanii tunampa time, anaachana kinoma noma. Lakini sasa tukikutana na msanii hapa kupitia mziki wake tunamtoa, tunamleta katika mziki wa wenzake, kwa sababu tunafahamu msanii anakuwa ni full package. Wewe tukupeleke kupitia mziki gani?
Wewe chagua.
Okay, sasa mimi nataka nikupeleke kwenye mziki wa Bongo Flava hapa. Sasa ni msanii gani ambaye unamkubali na utapita na ngoma yake?
Msanii yoyote ambao unaona wewe, kwa sababu mimi kila msanii namkubali.
Okay, sawa bana, Mbosso amepotea hii hapa. Mimi nakupa mic alafu nakwenda kuseti flash pale.
Hebu kwanza nijaribu kama kweli nitaweza. Si vipeperushi vinasamba.